Vizuri zaidi kuliko nikiweka mic. Kwa hiyo nitatumia hivi hivi ili hata kwa yule ambaye network yake ipo chini, nipo karibu na mic kabisa hapa. Nifahamishwe pia quality yangu ikiwa iko vizuri, alhamdulillah. So tunaweza tukaanza class. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, na pia imeanza kurecord. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya Rabbi. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nataka nijikumbushe pamoja na kukukumbusha wewe hapo. Mtume Muhammad alisema hii elimu ni nuru, hii elimu ni nuru. Basi angalieni ni kwa nani ambaye mnachukua nuru hiyo. Okay? It means kwamba mimi ni mwanadamu, lakini nina dhima kwako wewe. Kuna ambacho nitakufundisha wewe na utakibeba kama kilivyo. Alhamdulillah, kuna mwingine amechagua kabisa, mwalimu, mimi chochote utakachoniambia nitakufuata, japo Uislamu haushauri hivyo. Uislamu sisi ni direct, tuna connect kwa Allah, wala sio kuconnect kwa mtu alafu kwa Allah. Okay? Kwa wewe connect moja kwa moja kwa Allah direct. Mimi nitakalokueleza lina dalili, utaona linafaa, lipime alafu libebe, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu na mimi ni dhaifu na mimi nina machaguo yangu. Leo katika kukumbushana nahitaji nikukumbushe pamoja na kujikumbusha juu ya jambo moja zito sana. Allah kuna vitu viwili amevitaja kwenye Quran ambavyo vinaharibu, tunaweza tukasema hivyo, vinavyoharibu riziki yako. Vitu viwili ambavyo ni hatari sana na vinaharibu riziki yako. Hii nataka nikukumbushe before hatujaanza darasa letu. Alhamdulillah, tupo sehemu nzuri katika darasa la Quran. So nategemea pia hebu hichi tunachokisoma kiingie katika maisha yetu na tukitumikie. Okay? So miongoni mwa kukitumikia ni kukielewa vizuri kwanza. Allah amemention katika Suratul Jumaa aya ya mwisho vitu viwili hatari sana kwa mwanadamu. Nitavigusia tu kwa ufupi and then insha Allah tutaendelea na darsa la Quran. Allah anasema wa idha ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilayha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi chake alipokuwa akisimama kutoa khutba, anazungumza na maswahaba zake, Allah anasema na wanapoiona biashara au pumbao wanayakimbilia hayo na wanakuacha umesimama. Yaani walikuwa wanamwacha mtume amesimama anawahutubia, lakini kwa kuwa si swala imeshaisha hapa, kila mmoja anakula njia yake. So Allah akasema wanapoiona biashara, amevitaja vitu viwili hatari sana kwa mwanadamu, hivi vitu kuwa navyo makini, and then takuja kufahamu kwa nini Allah amevitaja hivi. Wanapoiona biashara, cha kwanza nini? Biashara au lahwa au pumbao. Unajua kuna watu ndio wanafanya biashara, mtu anatoka kweli akafanya biashara, lakini kuna mwingine, sio wote wanaoenda mall wanakwenda kununua vitu. Nadhani tunakubaliana hilo, okay? Ila kuna wengine wanakwenda kutembea, kuna wengine wanakwenda kukutana na watu. Kwa mwingine tu yeye kaona tu pumbao, mimi nataka tukiongelea pumbao ni vitu vya kushangaza, vitu vya kukudanganya danganya, TV hivi, okay, hizo ni mapumbao. Lakini je, kila biashara ni vitu vibaya kwani? Kila biashara na pumbao ni vitu vibaya? Sababu hivi vitu Allah kavimention kama walikuwa wakimwacha mtume amesimama, alafu wao wanatoka kuviendea hivi vitu. Subhanallah. Hatuwezi kuita ni haramu au havifai. Okay, hii nadhani tuna biashara ipo. Kwa nini? Mimi Allah ameshanipa mambo yangu ya wajibu, kipi ni haramu, kipi ni halali. Okay, na kila kinachotokea ilhali naishi katika lengo langu la kuumbwa, hakuna ambacho nitakuja kulaumiwa nacho. Ilhali unaishi katika vile ambavyo Allah amekuamrisha, basi la basa, ondoa shaka. Mengine hayo Allah mwenyewe anasema wala tansu nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Okay, so sio kwamba unakatazwa kucheza game au kuogelea, bali Allah anakukumbusha hivi vitu viwili Tutakuja kuona insha Allah pia ni kwa nini Allah amevitaja hivi. Tatamani leo tusimamie hapa, lakini hivi vitu viwili hebu jipime navyo maishani insha Allah, na kesho pia tutaendelea naye hii tafsiri ya hii aya moja tu. Kwa nini vitu hivi viwili ni hatari kwa mwanadamu, biashara na pumbao? Muda wetu usije ukaisha, sababu tulikuwa tunangojeana kwa ufupi hapa ili tuweze kuanza darsa la kuna darsa rasmi la tafsiri ya Quran. Alhamdulillah ni kitu ambacho pia nimekisoma na ni bado naendelea pia kukisoma. So insha Allah tutakuja kufikia huko na tutaitafsiri tafsiri Quran kwa balagha, kwa undani zaidi. Ila leo insha Allah tuendelee na darsa letu la Quran. Alhamdulillah ni tarehe 11, tarehe 11 mwezi wa 8, alhamdulillah. Na hii darsa yetu hii ya alama zilizomo ndani ya Quran haitokuwa ndefu kama ilivyokuwa makharij. Ni darsa fupi ambayo inahitajika tu kueleweka na mazoezi zaidi. Okay? Hii darsa ya makharij. So tuwe pamoja hapa. Nimeshare kitabu katika screen. Afwan, before we start, nataka niweke charge hapa. Bismillah. So jipime hivyo vitu viwili kwanza kabla hatujaendelea kuendelea na darasa la kesho, tutaendelea hapo hapo. Wewe vinakupumbaza na nini? Biashara na pumbao, vitu ambavyo vinakuweka mbali na utaji wa Allah. Allah amevitaja kama vitu hatari kwa mwanadamu, lakini kesho inshallah tutakuja kuendelea vizuri. Somo letu mara ya kwanza nadhani hatukuanza hata kwenye kitabu, bali tulianza kwenye mfumo wa picha. Ilikuwa somo la Alhamis. Tulijitahidi sana sana sana, tulijitahidi kwenye jambo la tusome Ijumaa, lakini tulishindwa. Muda mwingine tunatamani hata Alhamis na Ijumaa, maybe ndio hiyo mapumziko, alafu Jumamosi na Jumapili tusome. Umeona, sababu sio siku za Muislamu kusema tunapumzika, lakini usajili wetu unatubana, na insha Allah hilo sisi tutalihangaikia, na nadhani kwenye kozi inayokuja huenda tukawa tumefanikiwa kiasi kikubwa. Sauti yangu iko sawa? La ba'sa. So angalia kwako, ongeza sauti, labda volume kwenye speaker hapo, huenda ni kwako pia. Subhanallah. Sauti kwangu ipo vizuri sana. Okay, angalieni network. Yeah, muda mwingine angalia network au unaweza ukatoka alafu ukarudi tena. Somo letu hili litakuwa sana, tutasoma, tutaanza na kitabu, lakini insha Allah baada ya hapo tutakuja kuingia katika mifano ndani ya mfumo wa picha. Okay. Kwanza tuanze leo na kitabu kwa kuwa ni siku ya kwanza. Nitakufundisha kwenye kitabu hichi. Kitabu kikiisha, muda mwingine sio mpaka huo unaona alama kwenye Quran. Muda mwingine aya ni ndefu na haina alama, lakini usimamaje? So tutakuja kusoma pia kanuni zake katika kozi hii hii ya mwezi huu insha Allah wa 8. Bismillah. Alama za vituo katika Quran. Hii ndo topiki yetu ya leo. Alama za kusimama, alama za kusimama katika Quran. Okay. Zipo nyingi sana, hata kwenye kitabu hapa sijaona kama kaziandika zote. Kwa tutasoma kwenye kitabu, alafu tutaingia kwenye mfumo wa picha. Baada ya hapo ndo tutakaribisha maswali. Huenda kuna alama usiione hapa, lakini ipo kwenye mfumo wa presentation tumeshaandaa. Kwa tuanze kwanza na ambazo zipo humu ndani ya kitabu. Ya kwanza, subhanallah, nikataka ku connect hapa. Afwan kidogo.
Okay. Ya kwanza amechora kimduara, okay, akasema ni kisimamo kamili, alwaqfu tamma, kisimamo kilichotimia, kisimamo kamili, tama alwaqf, kisimamo kamili. So kuna kisimamo ambacho ukisimama kanuni yake unaweza wala hata hauna shaka. Amechora alama ya mduara, lakini hii ni akimaanisha kinachora mduara alafu ndani kinaandikwa aya. Okay, so ukikuta imechorwa mduara ndani moja, mduara ndani mbili, so jua hapo ni kisimamo kilichotimia, unaruhusiwa kusimama. Kanuni yake na kutafsiria mimi, cha kwanza ni kisimamo kilichotimia. Hichi ni kitabu kidogo sana, so unaweza tu kukitoa kopi pia, okay, kawa na vitabu vyako kabisa umeviweka mawali. Ni kidogo sana, kina peji sijui 4 5 cha visimamo ndani ya Quran. So it means unakuwa unaandika ili kuja kufanya revision inakuwa nyepesi kwako. Lakini kama una daftari, ahlan wa sahlan, hiyo ni vizuri zaidi ikiwa unaandika. Anasema kisimamo kilichotimia, okay, ni mduara unaopatikana mwishoni mwa aya. So kale kamduara kale, ile ndio tunasema aya fulani, aya fulani, kila mwisho wa aya, aya ngapi? Unaangalia kale kamduara, aya 22. Okay, ni kamduara kanachopatikana mwishoni mwa aya. Anaendelea anasema mhusika lazima asimame hapa na apumue kabla ya kuendelea. So ukifika hapo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, you see pumzi imeenda and then navuta ingine naendelea, no more. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, hapo nimevuta ingine hapo, arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Okay, na pia inaashiria kwamba ujumbe wa aya umekamilika. Okay, ujumbe ulioko pale mpaka kuna aya pale inaashiria ujumbe huo umekamilika. So una uwezo wa kusimama ukaendelea, unasimama unaendelea. Okay, wako ambao wana connect zote pia, la basa, unaweza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, la basa, sahihi. Lakini pumzi yako ndogo, so ni kituo ambacho muhimu na vipo kila aya, kila baada ya aya ndo kipo hichi. It means ni namba zile 1 2 3, hizo aya hadi mwisho wa aya ni kituo na unaweza kusimama. Japo kuna baadhi ya aya maulama wamesema haifai, hauwezi ukasimama hapo kwa sababu ina maana yake mbaya. Yani mfano katika Suratul Maun, Suratul Maun Allah anasema fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali swali. Alafu wewe ukasimama hapo hapo ukafunga msahafu umemaliza. No. So kwa ambao wanasema tafsiri ile ni muhimu zaidi, mtu akawa amefahamu maana ya aya. That's why Allah anataka tuwe na tadabbur, mazingatio katika kila neno. Afala yatadabbaruna alquran, je, hawaizingatii Quran? So ikiwa unafahamu sura ndogo ndogo hizi, jitahidi ujue na tafsiri yake. So mimi nitasoma mpaka hapa hii aya, nitaenda kurukuu and then basi. So ile aya fawailul lilmusallin, hakikisha umesoma na ya mbele yake, alladhina hum an salatihim sahun. Hii aya makafiri huwa wanaitumia vibaya sana. Nyie mnaswali swali kila siku, Mola wenu ashawaambia fawailul lil, ole wenu mnaoswali swali, sasa endeleeni, kwa sababu hawaendelei na aya ya mbele. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza swala zao, hao ndo Allah anawazungumzia. Alladhina hum yuraun, ambao wanajionyesha. So it means ukisimama tu kwenye fawailul musallin, japo ni mwisho wa kituo, bado sentence yake haijakaa vizuri. So kisimamo cha kwanza kabisa cha beginner anachotakiwa kuangalia ni aya 1, 2, 3. Okay, mwisho wa aya simama, kisha endelea na aya ya mbele.
Allahu a'lam. So tumia hii kanuni, okay? Kanuni ya pili inaitwa alwaqfu lazim, kisimamo cha lazima. Hapo hapo lazima usimame. Okay? Usiposimama it means kuna madhambi au unabadilisha maana ya neno. Na hii sana sana haukuti mwishoni mwa aya, no. Aya ndefu kabisa hivi maneno ni mamoja, ukiangalia aya nyingine iko ya mbali, lakini katikati mwa aya pale unakuta alama hiyo ya kimim, na alama chenyewe ni hichi hapa kimim. Una uwezo wa kuzoom kitabu chako vizuri na utakuwa unaziona vizuri zaidi. Mimi nimezoom mwisho hapa. Okay. Oh, pole sana. Rudia. Picha inakuja na kupotea, pole sana. Hebu ngoja ni unmute, ngoja nitoe mimi hii yangu. Ngoja ni unpin mimi video yangu hapo ili screen nzima ienee kwanza hii kitabu. Okay, vituo ndani ya Quran. Tumesema tunasoma kitabu and then insha Allah tutakuja kwenye mifano. Okay. Kwa hiyo sasa hivi nisiulizwe kwanza kuhusu iko wapi hiyo alama mbona, insha Allah tutafungua Quran. Maana nikitoa kitabu hapa kuna wengine tena sitaona, kwa acha tuona kitabu kikae mpaka tumalize, alafu insha Allah tutaingia kwenye mfumo wa mazoezi. Alama ya kimim inamaanisha kisimamo cha lazima. Anasema pale ambapo alama ya mim inaonekana ni lazima kabisa kusimama. Lazima uweke kitu hapo. Usiposimama maana yake inaweza kupotoka. Okay? Ina maana kupotoka au kubadilika kabisa. Yaani ukajikuta umeenda mbali, umeharibu maana ya aya nzima. Okay? Tahadhari. Tahadhari, anasema kama alama hii ya mim iko juu ya herufi nun alafu inafuatiwa na herufi ba kama ilivyo katika mfano huu, labda hili neno linaandikwa labda hii ni min ba'di, lakini ikiwa hivi nun juu utakuta kuna kamim hapa. Hii anasema ukikuta kamim kako hapa juu ya nun, okay, hapo herufi hapo mim inasomwa na wala sio herufi ya kuruka. Hiyo ni kanuni katika kanuni za tajwid. Hizo ni nuni za tajwid, hukumu za tajwid, na hiyo hukumu inaitwa iqlab. Sorry, amekosea hapa, sio idgham. Hii hukumu inaitwa iqlab. Nun juu yake ikiwa kuna kimim unasema mim ba'di, na wala sio hazungumzii hicho kimim, hichi kimim ambacho kinakaa juu ya nun. Kwa Kiswahili kidogo tunaweza kusema hivyo. Ukikuta nun juu yake ndo kuna mim, sio hiyo inayozungumziwa, bali yenyewe inakuwa imejitenga kabisa kapo juu kabisa zaidi. Okay? So tutakwenda kukaona hako ka alama ya mim ambacho kanazungumziwa. Lazima usimame. It means ukiendelea unabadilisha maana na unakufuru. So simama pale pale. Okay. Ya tatu, kisimamo cha tatu. Kwa pamoja, sidhani kama naenda mbio. Nirudie labda. Kisimamo cha kusimama hapo hapo, tofauti, naomba nielezee kidogo hapa. Tofauti ya cha kwanza na cha pili, okay. Cha kwanza ni kisimamo kimetimia. Cha kwanza ni nini? Kisimamo kimetimia. Alama yake ni nini? Mwisho wa aya. Alama yake ni nini? Mwisho wa aya hii ya kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin, umesimama kabisa mwisho wa aya, hicho ni kisimamo kilichotimia. Ya pili ni lazima usimame. Lazima usimame. Anasema ikiwa mim ukikuta kialama cha mim kipo juu inamaanisha lazima usimame hapo. Okay. Otherwise ukijifanya kuendelea unabadilisha maana ya neno, unapotoka na unaharibu. Okay? Katika hali yoyote anasema, lakini ikiwa mim ipo juu ya nun, sio hiyo inayozungumziwa. Okay? Sio hako kanachozungumziwa. Mfano kwenye neno min ba'di kwenye Quran, hili neno kilikuta hapa kaandika kwenye kitabu, lakini ukikuta hili neno kwenye Quran utakuta hii nun ina kimim juu. Hii kanuni inaitwa iqlab, na insha Allah hii ndio kozi inayokuja kusomeshwa mwezi wa 9. Hizi kanuni za nun sakin, tanwin, ni kanuni za mbeleni. So hii kanuni tu yenyewe ukikuta hako kamim tuzingatie chenyewe tu kako juu ya nun, sio ambayo inazungumziwa, sio ambayo inazungumziwa. Okay, nadhani nimerejea hapo. And then subhanallah, cha tatu ni alama ya jim. Alama ya jim hii hapa. Hii jim unaikuta imekaa juu, sio jim imekaa na fatha, kasra au dhamma, bali unaikuta imekaa juu juu kabisa ya maneno. Okay, muda mwingine ni kati ya neno na neno chenye kako hapa. So ukiikuta hiyo jim, kisimamo chake kinaitwa inaruhusiwa. Okay, kusimama inaruhusiwa, alwaqfu aljaiz. Jim kifupi cha jaiz, inaruhusiwa, unaruhusiwa kusimama. Anasema inaashiria kuwa maudhui ya sehemu hiyo ya aya yamekamilika, maudhui yake yamekamilika. Lakini ya mim unasimama kwa sababu ukiunganisha unaharibu maana. Okay? Pale unasimama, lazima usimame. Hichi inaashiria maudhui yanayozungumzwa yamekamilika. Ukikuta alama ya jim, maudhui yanayozungumzwa yamekamilika, hivyo inajuzu kusimama, lakini sio lazima, hujalazimishwa. Inajuzu kusimama, lakini pia sio lazima. Ukitaka una uwezo wa kuunganisha mpaka mwisho. Kituo cha jim, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Then suratul Nasr, idha jaa nasrullah, ina hii kituo cha jim. Ukiamua unasimama, ukiamua na pumzi ndefu unaunganisha mpaka mwisho. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ukiamua kusimama sawa, ukiamua kuunganisha sawa. Yeah, hicho ni kituo cha jim, na hichi kituo huwa wanakipa 50 ya 50, yaani ni sawa na uambiwe 50-50. Kusimama sawa, kuendelea sawa. Okay, haina shaka. Lakini kuna kituo kinaitwa la, kina alama ya lam alif hivi, la. Okay, hichi kituo utakikuta ndani ya Quran insha Allah, au umeshawahi kukiona sana kwenye Quran. Anasema kusimama kumepigwa marufuku. Hivyo vya nyuma tumevisoma vyote hivyo, simama, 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 lakini hivi vinatofautiana tu level, maana yake imetimia. Hii ukiunganisha utaharibu maana, hii unaruhusiwa kusimama lakini sio lazima. Ukija hapa kwenye hichi cha la, alwaqfu almamnu, kusimama kumepigwa marufuku, hauruhusiwi kusimama. Sawa sawa na nimechelea hata kutumia kala green hapa. Ni sawa sawa na umeona red color barabarani, it means hapo stop hapo hapo, la sivyo utapatisha ajali. Alwaqfu mamnu. Oh, subhanallah, imekatazwa kusimama. Hii tunaipa alama gani? Subhanallah, nimesahau. Ni green. Yeah, it means umekuta green, alafu shekhe uko kwenye foleni, wewe ndo uko hapo mbele, then alafu ndo wewe ni kama umelala, hizo honi hapo nyuma yako, hizo honi zitakazopigwa hapo sio sio tena za wema. Alwaqfu almamnu. Kwa sababu gani? Hapo tena sio usimame, unatakiwa uende. Okay. Anakielezea Ustaz, hata kama pumzi iko bado lazima usimame. Sio usimame, utakuwa uendelee hapo. Hichi unatakiwa uendelee. So hichi ni kinyume cha nini? Hichi ni kinyume cha mamnu. Sorry, kinyume cha hii hapa juu hii alwaqfu lazim mim, ile ndo mamnu yenyewe hii hapa. Hii tumesema lazima uvielewe hivi viwili kwanza. Hapa ni kusimama lazima, hapa kusimama lazima, lakini hapa hapa tunasema kusimama kumepigwa marufuku. Hizi ni kinyume, vice versa. Hizi alama mbili ukizikuta kwenye Quran, insha Allah tutakwenda kuziona kwenye mifano ya Quran. Leo tusome tu kitabu insha Allah, kesho tutatumia presentation. Hii na hii ni kinyume. Kwa kama hapa umeambiwa lazima usimame, hapa umeambiwa lazima uendelee. Okay? Hizi alama mim na la tofautishe hivyo. Ukiona mim kisimamo cha lazima, lam lazima kuendelea, unalazimishwa hapo, sio ombi. Okay. Hicho ni kisimamo alama ingine hii ya nne katika usomaji wa Quran. So tukariri kanuni kwanza sasa hivi ili baadaye tukianza kuzita baadaye iwe ni kutafuna. Sasa hivi tukiwa tuna sasa hivi tunatafuna, baadaye iwe ni kumeza. Kanuni ya tano katika alama zilizomo ndani ya Quran utaikuta hii imeandikwa qil, qaf na lam. Qil hii ina maana, inamaanisha kusimama inayopendekezwa, alwaqfu aljaiz. Alwaqfu aljaiz haina tofauti na hii huku juu tulisema alwaqfu aljaiz pia, kama utakumbuka jim, na hii hapa pia ni waqfu aljaiz, lakini tofauti yake ni nini ile na hii? Okay. Ni swali la kujiuliza hapo. Kwa nini tu isingeandikwa ile? Kwa sababu mimi ni Mswahili, sinichanganye, iandikwe tu jim tujue moja. Lakini kwa nini tena kuna hichi tena nacho kinaitwa waqful jaiz? Kwa viko viwili. Maana yake anasema inamaanisha unaweza kusimama au kuendelea utakavyoamua wewe, lakini kusimama kusimama kunapendelewa zaidi kwa ufasaha wa maana. Tunaweza tukasema hivyo, kusimama kunapendelewa zaidi. Mimi nimeweka picha, subhanallah. Hii qil yenyewe pia ni alwaqful jaiz. Takupa mfano hapa. Kusimama kunaruhusiwa hapo, lakini pia unaruhusiwa kuendelea. Hii kanuni ni kama kwenye 100%, asilimia umepewa 100%. Okay. Kwenye kuzigawa hapa, kusimama utaipa 70, kuendelea utaipa 30. Okay. Kwa sababu kusimama ni bora zaidi kuliko kuendelea. Okay. Yote ni sawa, lakini tofauti ni nini? Maana imekamilika. Ukisimama ni bora zaidi, lakini ukiendelea pia haiharibu maana, unaruhusiwa. So hii ni simama, ukikuta hichi kituo sababu unapata 70 kuliko kuendelea inakuwa umejipa 30. Okay. Lakini hii cha huku juu huku ni 50 ya 50. It means wewe ukiamua kusimama ni sawa, ukiamua kuendelea ni sawa, hauborongi chochote. Hii qil kusimama ni 70, kuendelea 30 katika 100% ukiamua zigawe kwa mfumo huu. Alhamdulillah. Hizi ni alama chache katika usomaji wa Quran, bado zinaendelea. Tumalizie, zimebaki mbili hapa chini, 6 na 7.
Okay. Alama nyingine imeandikwa swil. Swil, swad na lam. Ngoja nifute hapa. Swad na lam, kanuni ni ile ile. Hii swad na lam, swil ni kinyume tena cha ile qil. Kituo namba 5, ngoja nifanye hivi ili tuvione vyote. Alwaqfu aljaiz, alwaqfu aljaiz. Lakini hichi kinaitwaga swil, tafsiri fasaha alwaslu aula. Alwaslu aula, kuendelea ni bora. Alwaslu aula, kuendelea ni bora. Okay. Kuruhusiwa kuna simama, lakini kuendelea ni bora. Anasema hichi kituo ni tofauti na kile. Kama vile kile tulisema kusimama ni bora ila unaruhusiwa kuendelea, lakini hichi unaruhusiwa kusimama ila kuendelea ni bora zaidi. Kuendelea ni bora zaidi. So ni tofauti ya kile cha nyuma qil, hichi ni swil. Kile cha qil, qaf na lam, kusimama ni bora lakini unaruhusiwa kuendelea. Hii swil yenyewe ni alwaslu aula. Kusimama ni sawa lakini ukiendelea ni bora zaidi. Okay? Kuliko ile ukisimama ni bora zaidi. Kwenye kuipa hii kusimama tutaipa, oh sorry. Kuendelea, sorry, kuendelea tutaipa 70, kusimama tutaipa 30. Okay. Tofauti na ile qil kusimama 70, kuendelea 30. Hii swil kusimama 30, kuendelea 70. Okay. Ni kinyume chake. Hizi alama zote zimo ndani ya Quran. Na tutazisoma za misahafu yote, sababu kuna misahafu chapa ya India pia. Nadhani kuna alama huenda haujaziona, lakini insha Allah tutazisoma pia na hizo zote insha Allah. Qil, hii inaitwa swil, kinyume cha ile ya, na ya mwisho ya saba ni alama ya kama mafiga, ni alama ya kama mafiga. Unahitaji kuweka kitu katikati. Kwa wale ambao tumekula chumvi nyingi, hii alama sio ngeni sana. Nukta inakaa huku huku na huku, au watu wa sherehe, wapishi, hii alama sio ngeni. Vijiwe vitatu, matofali matatu, chungu akikai kwenye matofali mawili. Hili la tatu, hichi ni kituo katika Quran, triangle, imekaa umbo la triangle dot, vinakaa 1 2 3. Hivi vinukta anasema unaruhusiwa kusimama kimoja katika hivyo viwili, not both, sio kusimama katika vyote viwili ndani ya aya, hapana. Mfano hii, alhamdulillah, ametuwekea mfano hapa hapa, dhalika alkitabu la raiba fih. It means hapa kwenye la raibe kunakuwa kuna vidoti vitatu, aya inaendelea hapa, sorry. Baada ya hapo tena kuna neno fihi, kuna vidoti vitatu hapo ndio imemalizia hudan lilmuttaqin, aya ya pili ya suratul Baqara. So anasema sio kwamba unatakiwa usimame dhalika alkitabu la raibe fihi, no. Ikiwa utasimama kwenye la raibe, yani dhalika alkitabu la raibe, viko vidoti vitatu, simama hapo, na sio tena usimame kwenye cha mbele yake fi, no, bali sasa unganisha tu fihi hudan lilmuttaqin. Hauwezi ukasimama kwenye raibe ukasimama na kwenye fihi. Okay? La raib, la raib, la, na ndugu yangu anaitwa la raib, kumbe ni alitohoa jina huku la raib. Itabidi nitafute majina ya Qur'an huku niandikie usemi. La raib ni jina jamani. La raib, hakina shaka. Fihi, so ukisimama kwenye la raib, dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin, usisimame cha mbele, au dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, sahihi. Okay. Yeah, so hivi vituo viwili unatakiwa usimame katika kimojawapo hapo, lakini haujalazimishwa. Unajiona una pumzi ndefu, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, haupati madhambi.
la basa, lakini simama kimoja ya hivi viwili hapo ndani. Hizi ni alama ambazo zipo ndani ya Quran na leo tumezisoma za mwanzo kabisa. Alhamdulillah, alama 7. So insha Allah kesho tutaingia katika kuiangalia kwenye mfumo wa picha na mifano yake. Kesho tutasoma mifano yake zaidi kwenye Quran, na nyingine bado sio hizo tu, hapa zimeandikwa 7, lakini na imani sio hizi tu, zipo nyingi. So insha Allah tutazisoma zote na ni zilizomo kwenye mashafu ya Saudia. Bado hatujazigusa ambazo kwenye chapa ya Turki au chapa ya India pia wana hizi alama zao. Okay, nime unmute mic. Sual kwa mwenye swali kwenye hizi alama 7, naweza nikakukaribisha. Ikiwa kuna ambayo hujaiona, jua bado hatujaifikia. Mimi na uwezo hata kuzirejea kwa kichwa hapa nilipo. Ya kwanza ni mwisho wa aya, ya pili ni alama ya mim. Mim maana yake huruhusiwi kabisa kuendelea, lazima usimame. Okay. Lakini ya mbele yake jim, kituo cha jim chenyewe ni 50 ya 50. Alwaqful jaiz, ruhusiwa kusimama, kiendelea, yote ni level hapo, imekaa balance. Kisha tukaja nadhani ni la, kituo cha la chenyewe kinamaanisha nini? Huruhusiwi kusimama. Okay. Unakatazwa kusimama, unatakiwa uendelee. Ni mataa, tunaweza tukasema ni mataa ya kijani, alafu mim ni mataa mekundu, simama. Okay. And then tukasoma qil, qil kusimama inafaa, kwa kusimama kwa 70, kuendelea na 30.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Afwan brother Qasim, nimeomba nirejee cha mwisho hapa. Cha mwisho ni vidoti vitatu, dhalika alkitabu la raiba fihi. Vidoti vinakuwa mwanzo wa aya, kwenye neno la nyuma na la mbele. Hilo neno hapo katikati linakuwa limewekewa vidoti pembe zote mbili. So unashauriwa usimame katika moja ya vidoti hivi, ima uje usimame kwenye hivi hapa au usimame kwenye hivi hapa, lakini usisimame kwenye vyote, kimoja wapo. Dhalika alkitabu la raibe, alafu unganisha mpaka mwisho, fihi hudan lilmuttaqin, au dhalika alkitabu la raiba fihi, it means umesimama kwenye cha pili cha huku, hudan lilmuttaqin. Naam brother Qasim.
Na mwalimu, swali langu tu ningependa kuuliza hapa awali ulitugusia kwamba kanuni za usimamaji, simama kwenye sukuni, pale ambapo kuna unakutana na tanwin fatha, utabadilika, utaweka mada, utaweka mada kidogo. Sasa leo tumesoma hizi vituo, hizi alama za kusimama. Je, kuna mabadiliko yoyote upande wa ukienda kusimama, maybe pahali umeruhusiwa kusimama, kanuni ni ile ile tu, utafuata ile unafaa kusimama kwa sakina ama vile umeruhusiwa, kuna upande, kuna mabadiliko?
Aha, okay. Mashallah. That's why tulianza na zile kanuni za usimamaji. Tulianza na zile mwanzo kabisa tukaona tusome ile ili kwanza tufahamu namna ya kusimama. Kwa hata ikiwa katikati mwa aya dhalika alkitabu la raibe. That's why sisemi la raiba, no. Nitasimama na sukun lakini nitagonga kwa sababu ni kalkala. It means nimefuata kanuni ya kusimama. Au dhalika alkitabu la raiba fihi. Mwisho hapo nimesimama na nini? Na bezi. Aha, ina kasra, sisemi la raiba fihi, hapo hujasimama. Kwa kanuni za Kiarabu zinakutaka unaposimama katika neno ni kama tulivyosoma: fatha, kasra, dhamma, kasratain, dhammatain, simama na sukun. Fathatain peke yake vuta madda, na madda zote hazibadiliki. Ukikuta te ya mviringo, te ya mviringo simama kama ha sakin. That's why tulisoma hilo darasa al-khamis. Ikiwa kuna mtu alilikosa, basi napendekeza alipitie kwanza hilo. Shukran brother Qasim. Alhamdulillah. Darasa imeeleweka vizuri. Kesho insha Allah Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Naam.
Samahani, naomba kuuliza swali katika Suratu Fussilat aya 44. Unaweza ukaiplay hapo mara moja?
Okay.
Suratu Fussilat aya 44.
Mwanzo kabisa aya.
Kuna Okay. Aha, ni kituo.
Hapo kwenye ajamii kuna alifu yenye duara ni jeusi mikoza.
Sorry.
Yaani hiyo wakati waisoma hiyo wanaisoma hiyo alifu ama
Okay, ngoja ni play hapa mara moja. Sura ya 41 inanipotea. Okay.
44.
Naona subhanallah, dhani network yangu ipo chini. Network yangu ipo chini, that's why imegoma kabisa kubonyeza aya. Wait. Ni close then ni open tena. Aya inasema ajamiyu wa arabi.
Aiyo.
Yeah, okay. Hiyo sio kituo katika Quran. Hiyo ni namna ya usomaji wa hilo neno, na insha Allah nitaiomba iwe darsa ya kesho. Naomba tu ni play hapa kila mmoja aione, lakini hii alama kesho tukizisoma zingine zote, na hii alama pia tutakuja kuisoma hapa. Ukiisoma neno hili ni sauti kama inabadilika, toni yake inabadilika ya usomaji wa hilo neno.
Asalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam.
Hapo ulisema sio idgham, si idgham ni nini kwenye hiyo mim nun ambayo imefuatana na ba Min baadi si usema si idgham, sasa ni nini?
Okay. Mim hiyo ni iqlab. Hii hapa ile mim tuliokatazwa ni hii hapa. Ukisema mim makanim, you see kuna kimim hapa chini kimewekewa alama ya kijani. Hii mashafu ya tajwid alhamdulillah, it means unatakiwa tuweke ghunna. Ukikuta maneno ya kijani hivi unatakiwa uweke ghunna kwenye hii mashafu. So hii inasomeka tu kwa kunungunika, mim makanim. Hii ni iqlab. Iqlab yani nun sakin ikikutana na herufi ba moja tu, herufi ba inaitwa iqlab. Okay, sio idgham. Idgham ni yarmalun, yarmalun. So zile ndo herufi za idgham. Ukhti ameuliza hapa, ukhti Hawa, hili neno ajamiyu, hii alama hapa. So insha Allah hii tutakuja kuielezea kesho baada ya kuzimaliza zile zingine zote, ila hicho sio kituo. Yeah. Shukran. Kama pia kuna alama zingine qil ni hichi hapa, hichi ndo qil. Ajamiyu wa arabi. Kwa kusimama hapa kunapendekezwa ni 70, kuendelea haiharibu maana. Ajamiyu wa arabiyun qul huwa lil ukiendelea lakini ni 30. Lakini jim ni hichi hapa.
Salamu alaikum ustadhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Ashura.
Ustadhi, mimi nilikuwa nauliza kwenye hizi doti tatu nilitaka kujua yani kuendelea ni bora au kusimama ni bora, yani kipi ni bora zaidi kati ya kuendelea na kusimama?
Okay. Aha, yani chenyewe bora zaidi ni kusimama katika moja ya hivyo viwili. Okay. Yani kwamba okay, mimi nina pumzi ndefu, sawa, haiharibu maana, lakini kuendelea ilhali umesimama katika moja ya hivi viwili, hiyo ndo bora zaidi. Chagua wewe unataka kusimama wapi, ndo bora zaidi. Kwa nini? Maana yake let's say hicho ni kitabu kisicho na shaka, maana yake imejitosheleza kabisa. Hicho ni kitabu kisicho na shaka ndani yake. Nikisema tu la raiba, ina maana hicho ni kitabu kisicho na shaka, imetosheleza. Nikisema dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu kisicho na shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, muongozo na ni muongozo kwa wacha Mungu. So nikisema la raiba afu nikasema fihi hudan lilmuttaqin, hii ndani yake inatafsirika tena kama neno la muunganiko wa hayo maneno ya mbele. Mfano, dhalika alkitabu la raiba, hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, sorry, kisichokuwa na shaka. Alafu fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake ni uongofu kwa wacha Mungu.
Yaliyomo ndani yake ni uongofu kwa wacha Mungu. So that unashauriwa simama kwenye moja au simama kwenye la pili yake, lakini usisimame kwenye yote mawili. Sababu ukisimama tu kwenye la kwanza, dhalika kitabu la raiba, kitabu hakina shaka, fihi huda lilmuttaqin, yaliyomo ndani yake ni uongofu kwa wacha Mungu. Tafsiri yake imenyoka haijanyoka? Imenyoka. Dhalika alkitabu la raiba fihi, nimesimama cha pili. Hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, huda lilmuttaqin, na huda lilmuttaqin, na ni muongozo kwa wacha Mungu. Maana yake pia imenyoka. So that why simama kimoja kati ya hivyo, tafsiri yake ikae vizuri. Tofauti nikisema dhalika kitabu la raibe, kitabu hakina shaka, fihi nimesimama ndani yake, huda lilmuttaqin, maana tumezikatakata. That why tulisema tofauti ya la shukran na la shukran. Hili neno niliambiwa mimi, nilipigia mfano. La shukran maana yake hapana shukran, lakini ndio la shukran maana hauna shukran. Ni maneno mawili hayo hayo, lakini ukichelea tu kidogo kwenye kuvuta na kuweka break umeboronga tafsiri nzima. Okay. Alhamdulillah. Leo tuchukue mpaka hapa.
Mwalimu.
Naam,
Assalamu
yeah. Naam, karibu sana.
Nilikuwa nataka nikushike tu katika hiyo Suratul Bakara. Nilikuwa naomba ungeteremka chini pale hadi aya ya 219.
Okay.
Kuna hiyo
200
herufi ya wau 219.
Aha, okay. 219. Haya. Oh, subhanallah.
Wayasalunaka madha yunfiquna qulil afw. Kuna hiyo herufi wao mimi sijawahi kukutana nayo kule nyuma, sijawahi kukutana nayo kusimama kwenye sukuni. Sasa hii
Kusimama kwenye herufi ya wau au ni kituo umekuona wau 200 na ngapi?
219.
Ah, okay. Wayasalunaka madha yunfiqun qulil afu. Qul ma anfaqtum, mbona huyu 15. Okay. Okay, hii hapa katikati, wayasalunaka madha yunfiquna qulil afu. Vitu tulivyovisoma leo ni hii swad na lam, it means bora kuendelea. Madha yunfiquna qulil afu. Hii cha pili qil maana yake bora kusimama. See? Ukisimama hapa wau ina fatha na ameichorea kabisa kimduara hapo juu. You see? Yani kama vile kakizungushia kialama fulani. It means ukisimama hapo tia sukun. Afu sukuni inasimama hivyo huu. Bas sauti tu ya sukun, wau sukun. Wau saknau, hiyo sauti ya u, you see? Qulil afu hivyo hivyo. Hatukusoma kusimama na wau, tulisoma kusimama na fatha, kasra, dhamma. Kwa hiyo zingatia hizo irabu tu, sio herufi. Nitakuwa nimekujibu.
Ndio, nashukuru mwalimu.
Okay, shukran. So tusimamie hapa insha Allah, kesho tutasoma kwa mifano zaidi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Nimeulizwa swali. Wa alaykum salam bin Muhammad. Naam.
Kif hali zain?
Alhamdulillah. Tamam.
Hii Surati Bakara aya ya 71. Kwanza pana kama kinyota hivi, lakini viko vingi kidoti, lakini kina kama nyota nyota kibao. Hii inakuwa inaashiria nini? Mwanzo wa aya.
Okay.
Wa injana.
Oh. Ah, okay. Mwanzoni mwa aya unakuta alama kama ina vinyota nyota kibao. Ah, okay. Na vipo vingi sana. Inshallah hivyo pia tutavisoma nadhani kesho. Bado hatujavimaliza tulisema.
Inshallah, inshallah.
Aya ngapi umesema?
Hii aya 61.
Ah, ni 60.
Wa in janahu lisalim.
Yeah. Aya mfano wa kama kwangu kipo kama hivi. Hii ni just mbona aya Suratul Baqara?
Surati Anfal.
Ah, okay. Basi nadhani kipo kama hivi pia kwenye Baqara. Kialama mwanzo wa aya kinakuwa kipo hivi.
Kipo mwanzo wa aya.
Inshallah tutakisoma.
Inshallah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah kesho tutasoma kwa urefu, sio kwa upana tu. Kama una maswali ni muda wa kuandaa maswali, isije ikawa sasa baada ya class ndo class imeisha mwezi alafu kuna mambo hujayasoma, hujauliza swali, unatoka na mushkila. Ndo tunamalizia hivi kozi ya makharij. Inshallah one day see you in Jannah. Ma'a salam.
See you in Jannah.
Amin ya Rabb.
Allah.